Lakini hakuna wapagani, mliapa kwa Kiislamu, mliapa kwa Kikristo. Utakapogonga muhuri huo wa serikali utakaopewa kwenye huduma unayompa huyo mwananchi, Mwenyezi Mungu akutangulie, usitende mabaya, usitende maovu, ukatende haki.
Msimamizi wa uchaguzi wilayani Sumbawanga Bi Pendo Mangali amewaapisha kiapo cha utii na uadilifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania viongozi wa serikali za mitaa waliotangazwa ushindi siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024. Viongozi hao ni pamoja na wenye viti wa mitaa 165 na wenye viti wa vitongoji 176, wenye viti wa vijiji 24, kamati ya mtaa wanawake 330, kamati ya mtaa kundi mchanganyiko 495, wajumbe wa halmashauri ya vijiji wanawake 192, wajumbe wa halmashauri ya vijiji kundi mchanganyiko 208. Jumla ya viongozi hao ikiwa ni viongozi 1590. Kiapo hicho kikiongozwa na hakimu wa wilaya Sumbawanga na kusimamiwa na mwanasheria wa wilaya Sumbawanga pamoja na afisa uchaguzi wilayani Sumbawanga. Msimamizi wa uchaguzi mwaka 2024 wilayani Sumbawanga Bi Pendo Mangali akiwasihi viongozi hao wakawe viongozi bora watakaoenda kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania.
Ninyi ndio tunawategemea kama chachu ya maendeleo kwenye maeneo yenu. Jukumu lenu la pili la msingi ni kutunga sheria ndogo kwa manufaa ya kijiji, mtaa husika kwa kufuata utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo mkiona sheria zote ndogo ambazo tunazitumia katika halmashauri zetu, ninyi ndio waanzilishi wa utungaji wa sheria hizo. Iwe sheria ya mambo ya ushuru, iwe sheria ya mambo ya kilimo, iwe sheria ya mambo ya biashara, lolote lile linaanza na viongozi ninyi. Lakini pia mtatakiwa kuhakikisha ulinzi na usalama na amani katika mitaa na vijiji mnavyosimamia. Katika eneo la ulinzi na usalama, leo hapa mmeona tuko na mkuu wetu wa wilaya, mkuu wetu anayesimamia ulinzi katika nafasi ya wilaya, lakini pia na viongozi wa usalama. Tunategemea kule mtakuwa na migambo, mtakuwa na sungusungu kwa kushirikiana na polisi jamii. Lakini pia tunategemea kusiwe na shughuli za kimagendo na biashara zinazokiuka sheria na taratibu, madawa ya kulevya, kwa mfano kilimo cha bangi. Mambo mengi haya yanafanyika katika maeneo yetu. Kwa hiyo sisi ndio tutakuwa viongozi wa kuhakikisha tunajenga usalama kwenye maeneo yetu, hata pia kuwa ndio wasemaji wakuu wa hata viashiria ambavyo vinahatarisha maisha na usalama wa nchi na wakazi wa manispaa kwa ujumla wake. Miongozo, mna shughuli kubwa sana sana ya kufanya. Yaani huu uongozi uliopewa sio mdogo, mmebeba maisha wa Tanzania. Manispaa ya Sumbawanga bado haijaridhisha katika masuala yake ya usafi, na ninyi mmepewa jukumu na dhamana la kuhakikisha kwamba usafi wa manispaa unafanyika. Sisi tutafanya kama nafasi yetu, kwa sababu tuna vifaa na watumishi nao, lakini peke yetu hatuwezi, peke yetu hatutoshi. Kwa hiyo ukiwa pale kiongozi wangu wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa, au wewe wa kijiji ama wa kitongoji, ukiona eneo lako ni chafu na mtendaji wangu aliyoko pale hatoi ushirikiano, hatoi msaada, una mamlaka ya kumwagiza, una mamlaka ya kumsimamia mji wetu uwe msafi.
Mimi naitwa Ezekia Nyimike Mwakasege, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kasisiwe kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wananchi wa Kasisiwe mtegemee matunda kwangu, tunaenda kufanya kazi na wananchi wangu ili tayari tujenge taifa letu, ili kwamba tayari kuna mapungufu mbalimbali ambayo yajitokea huko nyuma, nategemea sasa tutairekebisha yote. Bado kuna mapungufu ya kitongoji chetu ya Kasisiwe, hatuna sekondari, hatuna zahanati, Hatuna bado vitu vingi sana, lakini natarajia wananchi wangu wataniunga mkono, tutavirekebisha vizuri yani.
Kwa majina naitwa Aziza Salumu, natokea mtaa wa Jangwani. Mimi ni mjumbe kundi la wanawake. Nilichozingatia alichokiongea msimamizi mkuu wa 2024, nitafanyia kazi katika mtaa wangu usafi, hususani usafi. Mtaa wangu mimi kiukweli hujakaa vizuri usafi. Hicho kitu nitakizingatia sana na nitakuwa makini nacho.
Kwa majina naitwa Edward Elias Kasunga, ni mjumbe kata ya Mazwi, mtaa wa RTC. Na nilichokifanya ni kwenda kuwatumikia wananchi na utendaji wa kazi. Ni kwamba watupe ushirikiano. Tatizo lolote linapotokea lazima tujumuishe, watuelekeze, tuambie, tuwaelekeze.
Mimi kwa majina naitwa Abidi Prika Makitalema, mwenyekiti wa mtaa Sokoro. Ni kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyotuongoza na jinsi anavyotusaidia. Naamini kwenye mtaa wangu nimeweza kupata shule, ameweza kuleta barabara ya lami. Kwa hiyo namshukuru sana, Mungu ambariki sana. Lakini naamini nimegombea kwa awamu hii 2024, ninaahidi kwa sababu mara kwanza niliahidi kujenga shule na kurasimisha makazi, hayo nimetekeleza. Hivyo kwa awamu hii naenda kutengeneza mazingira ya kuweza kujenga sekondari pia na kuhakikisha kwamba tunapata eneo la kujenga kituo cha afya. Hivyo ndio nilichowaahidi wananchi wangu kwamba Mungu akitujalia kitupa uzima, basi kwa Mheshimiwa Rais tunamuomba aweze kutusaidia vitu kama hivyo. Asante.
Kutoka Sumbawanga, hii ni Ushuani Media.